Umuhimu wa wosia. Kwanza kabla sijaeleza umuhimu wa wosia, kuna mtu anaweza akawa hafahamu hata maana ya wosia.
Okay, wosia ni nini?
Wosia ndio.
Wosia ni tamko ambalo analitoa mtu kuhusiana na mali zake pindi anapokuwa hai, ziwezwe kugawanywa vipi kwa warisi ama kwa watu watakaobaki baada ya yeye kupatwa na umauti. Hiyo ndo maana halisi ya wosia, kwamba ni tamko analolitoa mtu katika uhai wake dhidi ya mali zake pale ambapo yataondoka duniani.
Yeah.
Sasa nini umuhimu ambavyo umeuliza? Umuhimu wa hiki kitu ni kwamba kinapunguza migogoro au mifarakano ya warisi baada ya wewe kuondoka duniani. Sasa tusianze kugombania, mimi nataka, nimesema habari ya shati, nataka lile shati lilikuwa zuri la kitenge ndo naolitaka, nikaanza kugombana kwa sababu ya shati.
Ndio.
Lakini ukishasema sasa hilo shati la kitenge nitachukua wakili hapa, kunakuwa hakuna ugomvi, imeisha.
Imeisha.
Kila mtu ataheshimu mawazo na matakwa ya marehemu.
Yes. Kwa hivyo sio lazima uwe na hela eti au
Okay.
Sio lazima mali zako, yani wamesema ni tamko la kugawanya mali zako.
mali yako.
Kwa hiyo haijasema mali gani, sio lazima mashamba, sio lazima magari, sio lazima majumba, ni mali yako.
Ndio.
Nikisema mimi kofia yangu hii, kofia umevaa kaka hapo, nikifariki apewe Lupokela, basi ni
Ehe.
Nachukua mimi. Kuliko kugombana, wewe mzee wangu haupo.
kuliko kugombana itaenda kwake. Au
Nishaambiwa bwana, imeandikwa
Okay.
kuliko akapewa adui yako ambaye kutaka hata
pale.
Ndio.
aichukue, atapewa yule mtu ambaye umependa hapewe hiyo kofia.
Okay.
Yes.
Mimi niko natamani kufahamu hasa. Unajua kuna vitu huwa vinachanganya kwenye wosia. Nakumbuka moja story niliwahi kusoma, mtu ameandika vya kuandika, wakaja baadaye akasema huu sio wosia. Pengine kuna vitu gani yani ambavyo huwa vinatakiwa kuzingatiwa kwenye huo wosia na wosia wenyewe kwenye sheria, yani unatambulikaje?
Taratibu zile.
Umeingia kwenye nini kwenye sheria? Tudadavulie kidogo tuielewe.
Sawa sawa, hicho ni kitu kizuri sana cha kuweza kukifahamu. Kwanza wosia wenyewe upo wa aina mbili. Hicho ni kitu ambacho msikilizaji angepaswa kugundua kwamba tuna wosia wa kuongea, wa kutamka, lakini yes, na tuna wosia wa maandishi.
Mdomo.
Unaposema wosia wa kutamka, ina maana ni mimi tumekaa hapa nitasema mimi bwana nataka nikifariki mali zangu 1, 2, 3 ziweze kugawanywa. Kwa hiyo huu wosia wa kutamka una taratibu zake kisheria ili uweze kuonekana ni wosia halali. Lakini kuna wosia ambao pia ni wa kuandika. Huu pia una taratibu zake kisheria ili uweze kuwa wosia halali. Kwa hiyo sasa hapo utaangalia tunazungumza wosia wa upi wa marehemu. Kama tunakuja kwenye wosia wa kutamka, tutaangalia vigezo vya kisheria ambavyo vinatakiwa kwenye wosia wa kutamka.
Ah. Yeah.
Kimojawapo, kwanza mashahidi wanatakiwa wawe wanne. Umeona, mashahidi wanne. Na ukiachia mashahidi wanne, inatakiwa pia wanaosikiliza wosia wao wanatambua lugha na kuielewa vizuri anayoitamka mtoa wosia. Umeona, ehe. Sasa huo ni wosia wa kuzungumza.
Hebu hapo hapo wakuzungumza. Yes. Sasa hao wote wakifariki inakuwaje?
Sasa inatokea hivi, nimetamka leo mimi wosia, si ndivyo? Na mashahidi zangu wanne. Itokee amefariki wa kwanza, wamebakia watatu, mimi bado niko hai, si ndivyo?
Ndio.
Itabidi nitamke wosia tena, nikifuta wosia wa mwanzo mbele ya mashahidi tena wangapi? Wanne.
Okay.
Yes. Alafu nitatamka kabisa kwamba wosia huu unaotamka nimefuta ule wa mwanzo, kwa hiyo nyinyi watatu mlikuwepo. Nimefuta ule wa mwanzo, huo sasa ndio utatambulika kama wa mwisho, ambapo unakuwa na shahidi mwingine ameongezeka. Nitagawa kama ninabadilisha sawa, kwa sababu wosia sio msaafu, sio Biblia kwamba haibadiliki, hapana. Kuna mali zinaongezeka, kuna mali zinapungua. Kwa hiyo unaweza kubadilishwa wakati wowote. Kuna warisi wanakufa, kuna warisi wanazaliwa. Umeona, na kama hivyo mashahidi wanakufa, wanabadilishwa. Kwa hiyo na wenyewe unaweza ukabadilishwa ama ukatolewa upya.
Sasa hii ya verbal bado nina issue nayo. Sasa je, aliyeandika au aliye huyo huyo mwenyewe huyo afariki yeye pamoja na shahidi mmoja.
Afariki.
Na shahidi mmoja.
Sasa hapo inakuwaje?
Kaondoka nao wote.
Na sasa
Hata wote ni mbali, wewe umeenda mbali. Tuseme yeye na mmoja, sitakuwa ni kama
Wawili
alifariki mmoja na
na muhusika mwenyewe.
na mhusika mmoja.
mhusika. Hawa watatu watatakiwa tu kutoa kiapo mahakamani kuthibitisha kwamba huyu alitoa wosia wa mdomo, tulikuwepo wanne, lakini mwenzetu amefariki, watathibitisha kifo chake pamoja na muhusia.
Sasa hapo familia kunaweza kuwa na mgogoro kuwa sio kweli.
Basi
Sio kweli bwana.
ikitokea mgogoro na mahakama ikathibitisha kwamba kuna uwezekano ukawa ni Udanganyifu, wosia huo unawekwa pembeni hata kama ni wa
Ushahidi uko wapi? Ah.
Okay.
maandishi.
Okay.
Ikitokea kuna mgogoro na inaonekana kuna challenge kwenye ule wosia unaonekana sio wa kweli, unawekwa pembeni, sheria rasmi za mirathi zinafuatwa.
Kwa kuna sheria ya mirathi. Hiyo tutaangalia baadaye.
Yes.
Okay, hiyo verbal hiyo. Hiyo ingine sasa ya kuandika hiyo.
Hiyo moja. Nyingine?
Wosia wa kuandika wa maandishi. Huu wosia wa maandishi mzuri sana. Kwa sababu kwanza unahifadhika, si ndio?
Okay.
Unatakiwa uwe na mashahidi wawili kwa muhusia ambaye anajua kusoma na kuandika.
Ndio.
Utakuwa na mashahidi wawili.
Wawili.
Miongoni mwa mashahidi hatakiwi kuwepo mrithi. Hata yes, kama yeye ni mrithi, hata kama ni mke wako ndio mrithi, hatakiwi kuwepo kwa miongoni mwa mashahidi.
Yaani kama ndo mtoto wako hivi. Okay.
Kwanza hatakiwi kujua kwa sababu wosia ni siri kwa warisi. Na kingine, kwa asiyejua kusoma na kuandika, mashahidi wanakuwa ni wanne. Kwa sababu wosia wake unakuwa hauna tofauti na wa mdomo. Kumbuka hawezi kuandika, kwa hiyo ataongea, nyinyi ndo mtaandika.
Yes.
Kwa hiyo ni hauna tofauti na wa mdomo kwa sababu sio yeye aliandika.
Yeah.
Umeona? Au hajaweza kusoma hata kugundua kama kilichoandikwa ndo kile alichokisema. Kwa hiyo ni kama tu wosia wa mdomo mmemwandikia, na mashahidi lazima wawe wanne. Lakini ambaye anajua kusoma na kuandika, mashahidi wawili ambao wasiwe warisi. Na shahidi sio lazima awe wa ukoo wako. Unaweza hata kama una jirani ambaye unamwamini anaweza akawa shahidi.
Okay.
Kwa hiyo shahidi tu lazima ni mtu ambaye unamwamini na anaweza kutunza siri za wosia wako.
Okay. Ah.
Sasa
Na kingine sijamaliza kwenye wa kuandika, lazima uwe na signature sahihi
Endelea. Ndio. Okay.
Sahihi.
ya mrisi, mashahidi, sawa, na tarehe lini umetolewa wosia ule na lini wale wamesaini. Na kama unashuhudiwa na wakili, basi iwepo sahihi yake, jina lake na muhuri wake.
Okay.
Huo unakuwa umekamilika wosia halali. Sasa ikitokea wosia huo maandishi umekosa sahihi hata ya shahidi mmoja, unakuwa batili.
Okay.
Umekosa sahihi ya muhosia, unakuwa batili. Umekosa tarehe, unakuwa batili.
Ndio. Tarehe.
Yes.
Una
Hauna kikomo.
yaani kwamba muda fulani bwana wosia hautumiki tena huu wosia.
Nikiandika wosia hauwezi kutumika mpaka nitakapokufa.
Okay.
Ndio utaanza kutumika, si ndivyo? Kwa sababu siku zote inakuwa ni siri.
Yeah.
Kwa hiyo nitakapokufa ndio unaanza kutumika.
Ndio.
Na unatumikaje? Mtaenda kufungua mirathi, lakini mtasema marehemu ameacha wosia. Kwa hiyo utapelekwa, mali zangu zitagawanywa kwa mujibu wa wosia wangu. Mkishafunga mirathi na kazi ya wosia umeisha. Nadhani ndio huo ukomo unaozungumzia. Tukishafunga mirathi, shati nilosema, koti nilosema upewe, umeshapewa. Wosia hauna kazi tena. Lakini unabadilishwa kama ulivyo wa mdomo. Nimeandika, nilikuwa nina koti la green, kesho nimeongeza lingine la jekundu, ninaandika wosia mwingine kwamba nilikuwa ni yes, naandika mwingine.
Okay. Ah. All right.
Na unavyoandika mwingine, kumbuka kufuta wa mwanzo, kwamba wosia huu niloandika, ndio maana kuna tarehe.
Ah.
Okay.
Niloandika tarehe leo ya 27 au 26 mwezi wa 7, utafuta wosia mwingine wowote ambao nimewahi kuandika huko nyuma, na huu ndio utaonekana kama wosia wa mwisho. Ukiandika mwingine tena una kauli futa ule.
Unafuta tena. Ah. Sasa inahifadhiwa wapi?
Wosia.
Wosia unahifadhi sehemu ambayo unaiamini.
Okay.
Kuna benki. Kwa nini utaniuliza tunahifadhi benki? Nina akaunti hapo. Nikifariki mtahitaji kuja kuchukua pesa zangu hapo. Lazima mtoe taarifa nimefariki ili muweze kujua kwenye akaunti nina shilingi ngapi. Watawaambia kuna wosia wa marehemu juu ya hii akaunti yake pia imezungumziwa, si ndivyo?
Okay.
Wosia unaweza kuhifadhi mahakamani.
Okay.
Kwa nini mahakamani? Mirathi lazima itafunguliwa mahakamani.
Mahakamani.
Tutakapofika kufungua mirathi, kwa mfano hapa Dar es Salaam sasa tunafungua mirathi kituo jumuishi Temeke. Tunapofika pale tutaambiwa kuna wosia wa huyu marehemu mje kuja kumfungulia mirathi.
Okay.
Kwa hiyo mtakavyofungua mirathi mtaambiwa wosia hupo, kwa hiyo mirathi itafuata utaratibu wa wosia ambao ulihifadhiwa hapa.
Yeah.
Okay.
Lakini kuna RITA, vizazi na vifo. Kule tunaenda kuchukua cheti cha kifo.
Okay.
Tutakapofuata cheti cha kifo tutaambiwa huyu marehemu ana wosia.
Tunaambiwa.
Sehemu nyingine kanisani ama msikitini, tutaenda kuomba ibada. Tukuja kuomba ibada, marehemu wetu ana wosia alihifadhi hapo, tutaupata tu.
Aha.
Sehemu nyingine wakili wa familia, mtanitaarifu wakili, tunataka kufungua nini wosia wa marehemu baba yetu. Nitaambia okay, baba yenu aliwahi kuandika wosia, upo, tufuate utaratibu. Kwa Kwa hiyo ni sehemu ambazo warisi wanaweza wakaupata kwa sababu hawafahamu kuhusiana na wosia.
Yeah.
Kwa hiyo uhifadhi sehemu ambayo unajua kutakuwa kuna access au link baina yangu mimi na nyaraka zangu nitakapofariki na sehemu ambayo inaaminika.
Nimependa hizo zote tatu za kwanza ulizotaja, maana wakili anaweza dondoka pia.
Yes, of course. Na ndio maana siku hizi tunashauri sana watu kuhifadhi wosia RITA.
Ndio.
Okay.
Kwa sababu RITA chama kubwa lile, lazima tutafuata cheti cha kifo.
Ndio.
Hakuna mtu ambaye atafunguliwa mirathi bila cheti cha kifo.
Sasa.
Hamna mtu ambaye anakufa bila cheti cha kifo.
Ni kweli.
Kule ni sehemu kubwa na ni muhimu zaidi.
Yes.
Yes, tunaye mgeni wetu wakili Abia Riches, tunazungumza ishu ya wosia na tayari tushazungumza mengi sana, mengi mno. Ulikuwa na swali?
Bana, kumekuwa na simulizi mbalimbali, lakini pia tumekuwa tukishuhudia baadhi ya story zikiandikwa juu ya, unakuta labda hawa ambao wameandikwa kwenye wosia kuiba ule wosia alafu kuja kuutumia ule ule, wanataka labda kumuondosha mzazi wao. Unakuta muda mwingine wanataka kumfukuza kabisa, kama ni nyumba aliziandika kwa ajili yao, waambia bwana, haya mama ondoka bwana hapa, hatukuhitaji tena, ushatuandika kwenye wosia.
No. I say.
Hii si imekaaje kisheria, na inapotokea situation kama hii sheria inasema chochote, haki iko wapi na vitu kama hivi?
Okay. Tunapozungumzia wosia, wosia kwanza unaanza kutumika baada ya muhusika kuweza kuwa ameshafariki, na akiwa hai hauwezi ukatumika kwa sababu ule ni wosia.
Okay.
Na endapo ikatokea mtu akaiba ama akakosa uaminifu na kuvujisha siri kwa warisi kwamba kwenye wosia kuna 1 2 3, basi wosia ule unakuwa sio halali tena. Endapo mrisi anafahamu kuhusiana na wosia, basi huo wosia tena unakuwa ni batili. Unaona? Na unaweza ukabadilishwa. Muhosia akifahamu hivyo akabadilisha, akaandika mwingine ambao akaweka watu wengine kama ni mashahidi wengine ambao ni waaminifu zaidi, kuepusha usiweze kutokea kitu kama hicho. Lakini pia ikitokea madhara ya kwamba muhosia sasa amefariki, mara nyingi hata wosia ikigundulika wahusika au warisi wamemuua, basi unafutwa, hautatumika. Na pia unaondoa sifa ya kuweza kurithi mali za marehemu. Endapo ukigundulika kwamba kifo, kwanza ikigundulika kifo chake sio natural death, hakikuwa cha halisi, huyo inaonekana ameuawa, tutachunguza amemuua nani. Kama ni miongoni mwa wale warisi wa kwenye wosia, basi wosia utafuatwa na watakuwa wamejinyima haki ya kuweza kurithi. Hivyo ndio utaratibu wa sheria unavyoelekeza.
Yeah. Kesi kama hizi nyingi sana. Changamoto ziko wapi?
Za mirathi. Changamoto ni kwamba wengi hawaandiki wosia, na wachache ambao wanaandika wosia hawafuati utaratibu halisi wa kisheria wa kuandika wosia.
Okay.
Maanake wosia wanasema tu hata kitendo cha kumnyima mmoja wa watoto wako mali lazima uonyeshe sababu.
No.
Sasa unaweza kukuta tu mimi kama mama, yes, lazima
Sababu lazima.
Iweko pale.
iwekwe kwenye wosia kwamba mimi nina watoto watatu, nimewapa wawili, sijampa mmoja kwa sababu 1 2 3.
Okay.
Na ziwe genuine, za msingi. Kama hakuna
Kama sio ya msingi, it doesn't count.
Kama sio msingi anapewa.
anapewa, sio anapewa tu, wosia utawekwa pembeni.
Atapewa.
Tutafuata taratibu za sheria jinsi ya kugawa mali
Na sababu zenyewe zinaweza zikuwa kama zipi yani mfano. Maana nakumbuka wakati yani bwana huyu anaweza asipewe kwa sababu hii.
ya kutoku. Kwa mfano nitolee moja ya mfano mmoja ambao kesi yake ilishaisha.
Okay.
Huyo baba aliacha wosia, alikuwa na watoto wa matumbo mawili. Tumbo moja ambalo ni la mke mkubwa, aliwapa mtoto mkubwa wa kwanza wa kiume wa Kichaga, alipewa kiamba. Kiamba kwa Wachaga wanasema ni eneo la kuzikwa, kishamba cha kumzika akifariki huyo mtoto, asikose asizikwe porini, arudishwe nyumbani. Alafu wale watoto wa tumbo dogo, mke mdogo, ndo akawa amewachia mahoteli, makosta, sijui nini, yani zile mali kubwa kubwa.
Ndio.
Kwa yule mtoto mkubwa aliyepewa kiamba alifungua kesi akisema kwamba mimi baba hawezi kunipa kiamba.
Du.
Na badala yake yule baba alitoa gorofa ambalo lilikuwepo Moshi akawapa watoto wa nje wa yule kijana ambao alikuwa amewatelekeza mapacha, ndo akawapa ile gorofa.
I say.
Kwa akasema inakuwaje awape watoto ambao mimi nimezaa na hawala, alafu ameniacha mimi mwanae mwenyewe firstborn anipe kiamba.
Ameacha nje mwanaye mwenyewe.
Ndio.
Akatinga mahakamani kupinga ule wosia.
Kuangalia kwa kuna sababu, kumbe yule baba alivyoumwa, yule mtoto alisema siwezi kurudi kuuguza, kisa na sababu ni ugomvi wa wazazi, kwamba alimwacha mama yangu akaoa bi mdogo, kwa hiyo acha pambane na watoto wa bi ehe.
Mm. Oho. Ndio. Mimi nina beef naye na mimi pia. I say, hiyo mbaya.
Kwa sasa watoto wa bi mdogo, huyo mmoja ambaye alikuwa ameachiwa mali nyingi wa mwisho wa kiume, yeye aliacha chuo,
Mm. Mm.
Oh.
akasitisha masomo,
Ndio.
Kwa ajili ya kwenda kuuguza.
akarudi kuuguza baba yake mpaka mwisho.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo baba
Hiyo wosia lazima ibadilike hiyo.
alimbariki kwamba wewe mwanangu umeacha chuo, ina maana maisha yako kwa hiyo hizi mali ndo zitakuokoa.
Kuwa mzigo.
Kwa akamwachia mzigo wa maana. Ikaonekana ule ni wosia halali kwamba kumbe baba alikuwa na sababu ya kukupa we kiamba na kumpa huyu magari na magorofa.
Ndio. Mm, mm.
Okay. Lakini isipokuwa na sababu, labda kwa mfano ndo mimi imegawanywa pale na mzee Lupokela.
Mm. Mm. Mm.
Piga piga piga, kwangu imedondokea kitu ambacho naona kabisa sistahili.
Ndio.
Ile unaruhusiwa kisheria kwanza kuipinga na unapata haki yako vizuri kabisa.
Kuipinga, unaipinga kabisa.
Sasa unamshtaki nani pale?
Kabisa kabisa.
Kwa sababu mzee kashaandika na ameenda.
No, walio kwa sababu wosia atakao kufungua wosia, msimamizi wa mirathi. Kwanza kwenye wosia lazima atakuwa ametajwa msimamizi wa mirathi.
Yeah.
Okay.
Kuna ambao wanaacha wosia, wanaacha na msimamizi wa mirathi. Kwamba kwenye wosia wangu mimi napenda fulani atasimamia.
Mhm.
Mwingine hataji. Kwa kama hataji, kikao cha familia kitakaa kuteua msimamizi ambaye ataenda kusimama na ule wosia kuhakikisha mali zinagaiwa kama wosia.
Okay.
Kama ametajwa yule msimamizi wa kwenye wosia atafungua shauri la mirathi mahakamani na kusema marehemu ameacha wosia ziweze kugawanywa vile. Kwa hiyo sasa wewe hapo Lupokela utamshtaki yule msimamizi wa mirathi kwamba huyu mzee amekuja na wosia lakini huu wosia ni batili.
Mm. Ndio.
Sasa onyesha ubatili wake. Una tarehe una nini, lakini huu wosia umeninyima mimi, umenipa koti tu.
Mm.
Wakati baba ana majengo. Kwa nini mimi nimepewa
Mm.
Mimi naambulia koti vipi?
koti? Utakuwa kuna ubatili, kuna wao wakiangalia pale kama kweli kuna haki ambayo imenyimwa ya mrithi na hakukuwa na sababu za msingi, unawekwa pembeni, tutafuata utaratibu halali wa kisheria, warisi wote mpate haki sawa, asiwepo ambaye amepundwa.
Yeah. Mm.
Kwa sababu kuna ambao wanatempa kweli.
Okay. Ndio.
Anaibuka mama anaandika wosia, mama tu ampendi huyu, anazuga na signature ya dingi pale, anasema huu ni wosia wa marehemu.
Mm.
Kumbe unaona wewe ukijua moyoni kabisa mimi baba yangu kweli hawezi kuniachia shati peke yake.
Mm. Mm.
Umeona, lakini kumbe kuna mtu tu ametempa amesema huu ndio wosia wa baba, hivi vitu kama hivyo. Kwa hiyo mkiweza kuchallenge unawekwa pembeni, maana hata mahakama itaingia mashaka, haiwezekani kweli baba anaweza akamwachia mwanae shati akaacha kumpa gorofa.
Mm. Ndio. Ah. Na mbali na wosia wa mali, je, wosia wa pengine mlezi wa mtoto?
Inawezekana, inawezekana.
Mm.
Wosia unaweza ukaandika hata mahali gani unataka kuzikwa.
Mm.
Okay.
Tuliwahi kusikia kuna mtu alizikwa alipozikwa mkewe, mle mle wakachimba wanazika.
Mm.
Hivyo ni vitu vinapatikana kwenye wosia kwamba mimi nitakavyofariki pale alipozikwa mwenza wangu, basi mchimbe na mimi nitaweka jeneza langu juu yake.
Mm.
Kwa hivyo unachagua ninazikwa wapi, nani atalea mwanangu, mali zangu zigawanywe vipi, hivyo vyote kwenye wosia.
Mm. Mm.
Ndio maana ya wosia, tufuate matamko ya marehemu, nini anataka, kuepusha mgogoro.
Yeah.
Ushaona kuna watu wanafariki, hata baba mzazi wa mtoto ananyimwa mtoto.
Mm.
Sijui kama mshawahi kusikia hayo matukio, yapo mengi sana.
Mm. Mm. Ni kweli.
Mmezaa na mwanamke, mna siku zote mnahudumia wote, hamna ndoa, lakini kesho amefariki yule mama, wazazi wa mwanamke wanakwambia marufuku ukuzaa na binti yetu, hata mtoto wako mwenyewe ambaye ni damu yako unanyimwa.
Yeah. We. Eh.
Kwa hiyo wosia unaweza kupunguza migogoro kama hiyo, kwamba mimi nikifariki huyu mtoto bwana nilizaa na bwana fulani, apewe mwanae, mtoto aendelee kupata haki ya malezi kwa baba yake.
Mm. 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 Safi.
Kwa hiyo wosia ni chochote kile, hata malezi ya mtoto wako.
Aha.
Sawa.
Ah, umetoa madini mengi sana ise. Pengine ukimalizia tu zungumza na msikilizaji kwa ufupi.
Kwa ufupi sana.
Kwa ufupi sana.
Asante. Mimi cha kumsisitiza msikilizaji ambaye anasikiza EastAfricaRadio sasa hivi kwamba umuhimu wa wosia. Mashauri yamekuwa mengi sana kuhusiana na mirathi. Watu wamekuwa na vita na mvutano sana kwenye mirathi. Kwa hiyo tuandike wosia. Kuandika wosia sio kujitabiria kifo, wala sio wengine wanasema ni kujichulia, sio. Ni utaratibu ambao tu umewekwa kisheria mzuri kabisa kuweza kuepusha migogoro.
Mm.
Kwa hiyo tuandike wosia, tuhifadhi sehemu nzuri na salama, na pia tufuate utaratibu wa kuandika wosia kwa mujibu wa sheria. Na nisisitize kwa wenzetu ambao ni Waislamu, wosia wa Waislamu unawasisitizia waandike 1/3 tu ya mali ambazo sio za warisi wa Qur'ani.
Mm-hmm.
Okay.
2/3 ya mali zake zifuate utaratibu wa mirathi ya Kiislamu. 1/3 aigawe kwa mtu baki ambaye sio mrisi wa Qur'ani, ili kuepusha migogoro.
Okay. Wakili Abia Richard, shukran sana.
Asante sana.